Mimi nakaa Magomeni ya Masiwani Shamba. Naokota makopo kwa ajili ya kukosa ajira. Hii ni kitengo ambacho, yani hiki ni kitengo ambacho kinanisaidia kuliko shughuli zingine ambazo ningesema nifuatilie ningepata matatizo, lakini hizi chupa uongo zinasaidia.
Wewe ulishawahi kujihusisha na masuala ya uhalifu?
Kama
Yaani labda masuala ya uwizi, ulishawahi kufikiria iko kitu ama ulishawahi kujihusisha?
masuala hayo ndiyo, lakini sikufuatilia kutokana na athari zake ni kali, na ndio maana nikaamua kukimbilia kwenye makopo. Niliona mambo ya wizi hayatanisaidia kitu. Naona watu wanachomwa moto, naona watu wanapigwa, naona watu wanaenda magerezani. Sababu ni tamaa ya kutaka kujiendeleza pasipo kufanya kazi. Ndio maana mimi nikakimbilia kwenye makopo ambayo kidogo ni nafuu kwa
Inakulipaje? Ni vipi unapata pesa kwa kutumia makopo?
hii. Napata pesa kwa kutokana na juhudi yangu. Jinsi nitakavyokazana ndivyo nitakavyopata pesa kwa wingi. Lakini nikisema nifanye kidogo kidogo, basi nakuwa sina nitakachokipata. Yaani nikijituma mimi mwenyewe napata zaidi mimi mwenyewe.
Wewe binafsi yako uko tayari kuachana na madawa ya kulevya?
Naweza, napenda sasa tena kutokana na naona natafuta kitu ambacho sipati. Nina pesa lakini sasa hivi nitakwenda kuivuta.
Sasa
Naingia machakani tena, natafuta. Napata pesa lakini naenda kuivuta. Lakini kama nitapata mdhamini wa kuweza kunielekeza namna ya kuweza kuacha pasipo maumivu, tashukuru sana.
uko tayari lakini 100%.
Niko tayari.
Okay. Kwa nini kitu gani ambacho kimekufanya mpaka kupelekea kuvuta madawa ya kulevya?
Si unajua ujana ni mambo tu ya kuiga, yani kufuatia kitu ambacho huelewi athari zake ni nini.
Ila sasa hivi unajutia.
Sasa hivi sawa sawa kabisa. Yaani nimeonja kitu ambacho hakionjwi. Nimejikuta nimeingia kutoka nashindwa. Ndio maana sasa nimeingia kwenye makopo ili niendelee kufanya hayo niliyoyaingia. Na hakuna kitu kingine kinachoweza kunisaidia zaidi haya makopo.
Nini haswa unashauri kwa vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya?
Muhimu bwana ni kuachia ngazi tu, hayana msingi wowote. Yani inakuwa kama vile tumekuwa wapagazi, tunamtafutia mtu fulani, sisi hatuna tunachokipata. Yaani si unaona nafanya kazi hivi, lakini nikifunga hesabu sina kitu mfukoni. Naanza asubuhi vizuri sana, tena kwa kukazana sana, na napata pato zuri, lakini jioni nikisema nafunga mahesabu naenda kulala, sina kitu mfukoni. Hela yote nimeenda kuvuta basi.